Fans wengi hapa ambao watakuwa wanapatia maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza. Niko na mafans wa Chelsea, vile vile niko na mafans wa Manchester United, mafans wa Liverpool wamejaa hapa na watakuwa wanatueleza kwa nini Arne Slot amekuwa akishinda mechi tangu aingie pale katika ligi kuu nchini Uingereza. Bila shaka niko na shabiki mmoja hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale ligi kuu nchini Uingereza.
Ya, kwa majina naitwa Elias Odhiambo. Mimi ni shabiki sugu wa Manchester United. Na tuna imani tutashinda. Ingawaje tumesuasua kidogo juu ya coach, lakini players tuko nao. Team iko sawa. Najua tutarecover mahali tumepotezea.
Kwa nini una support Manchester United?
Manchester United na support kulingana na game yao. Players wale wenye wako pale wanatupatia challenges mingi sana.
Kuna shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale ligi kuu nchini Uingereza.
Majina yangu ni Paul na mimi ni shabiki wa Manchester United.
Kwa nini una support Manchester United?
Napenda Manchester juu inajua kucheza.
Ni player gani ambaye unapenda sana pale Manchester United na mchezo wake?
Bruno Fernandes.
Manchester United tangu ule Erik ten Hag aondoke, sasa mko na kocha mpya. Uko na matumaini na ule kocha mpya ambaye ameingia pale?
Huyo sasa ni moto sasa. Atakuwa sasa anacheza, anachezesha kila mchezaji atakuwa anacheza.
Hii ligi imekuwa ngumu sana. Unafikiri Manchester United mtakuwa mnachukua ligi msimu huu?
Hata tukikosa kuchukua ligi lakini tunadhania kukuwa nambari 6 hapo namba 9. Tutakuwa sawa.
Huyu ni shabiki wa Manchester United anasema kwamba yeye anafurahia tu akikuwa hata kama ni number 9, number 10, yeye yuko sawa, bora Manchester United inacheza ligi. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina mi ni Manjoro. Pia mi ni shabiki sugu wa Manchester United.
Kwa nini una support Manchester United, Manjoro?
Manchester United hushinda vikombe. Hadi imalize namba ngapi huchukua kikombe.
Msimu umekuwa kali sana tangu uanze. Manchester United wamekuwa na kocha Erik ten Hag akaondoka, sasa mko na kocha mpya. Uko na matumaini na yule kocha mpya?
Ndio, anachukua Europa huyu kocha.
Atachukua Europa na ligi kuu?
Ligi labda FA.
Kwa maoni yako ni timu gani ambayo inaweza chukua ligi msimu huu? Na kwa nini?
Labda Liverpool ama ikiteleza Chelsea ichukue.
Mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Arsenal, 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 Arsenal damu. Napenda Arsenal sana.
Kwa nini unapenda Arsenal?
Arsenal nilipenda tangu nikiwa mdogo sana. Nilipenda mchezo wake, nilipenda mchezo wa Wenger alikuwa anacheza na vijana wake na nikaipenda sana Arsenal.
Arsenal umeona Arteta tangu aingie pale sasa wako na mchezo mzuri. Uliona wakicheza na Manchester United wakashinda mabao 2-0 dhidi ya Manchester United. Utafikiri Arsenal itakuwa inachukua ligi msimu huu?
Bwana, hii ligi bana, nakwambia ni yetu. Nakwambia hii ligi ni yetu msimu huu. Hakuna msimu mwingine, ni msimu sasa. Tumeamka, tumekuja na vitisho.
Lakini ukiangalia Arsenal imekuwa ikicheza vizuri, lakini wakati ligi inaenda kuisha wanapoteza. Uko na imani na Arsenal msimu huu?
Niko na imani kubwa sana, matumaini. Hii ligi ni yetu, hakuna ligi nyingine. Hii ligi ni yetu sasa. Msimu ni yetu, hakuna season nyingine. Hii season ni yetu. Tumekuja na vishindo sana. Na nikiangalia kwa sasa, nikiangalia pale timu zanipatia tisho kidogo ni Liverpool, lakini Liverpool imeanza kulegealegea kidogo. Na niko na imani sana, matumaini na game ya Arsenal wacheza, tabeba hii ligi.
Ni timu gani pale ligi kuu nchini Uingereza ambayo inaweza wapatia Arsenal upinzani wa karibu?
Pinzani nikiangalia sana ni Liverpool, lakini Liverpool sana itafika.
Well, that is how things are happening in the English Premier League so far.